Miaka zaidi ya 4 tangu reli ya kisasa ianze kutumika, huku Wakenya wamekuwa na hisia tofauti tofauti kuhusu madhara ya reli hiyo kwenye uchumi, hasa katika ukanda wa Pwani. Chacha Joseph amezungumza na baadhi ya wananchi ambao miongoni mwao ni wafanyabiashara na kuweza kuandaa ripoti ifuatayo.
Miaka michache iliyopita kabla ya reli ya kisasa kuanza kutumika, biashara kwenye barabara hii ya Moi na Mombasa kwa ujumla zilinoga sana, ila kwa sasa hali ni tofauti kabisa.
Hii eneo yote Mombasa, we've been hit hard economically kando na corona. Tunashukuru Mungu sana kwa mradi huo SGR, lakini umekuja na umekuja na madhara yake. Ndiyo tunasema ni kitu kizuri, efficiency na haraka, lakini upande wa transport sector na mambo ya Mombasa kabisa imeua.
Maamuzi ya serikali ya kusafirishwa kwa mizigo yote kutoka Mombasa hadi jijini Nairobi kwa kutumia reli ya kisasa umeathiri pakubwa shughuli za biashara katika ukanda wa Pwani.
Mambo ya SGR imeathiri uchumi ya Mombasa Coast people because imehamishwa iende Naivasha. Sasa watu wa Coast wamekosa kazi, hata watu wa nje ya Coast wamekosa kazi juu ya hawapati malori zao, hawapati kazi, magari zao hawapati because everything imeenda kwa SGR. Sasa hakuna pesa, sasa ina circulate within the coast, ina circulate within one area.
Hali hiyo ilipelekea wafanyabiashara wengi kuhamisha ofisi zao jijini Nairobi na mji wa Naivasha na kuacha ofisi nyingi hapa Mombasa kuwa mahame.
Because vile tunaangalia hivi Mombasa, ukiangalia maofisi zote hizi unaziona Mombasa Avenue hizi zote, Moi Avenue, watu makazi hakuna, zimebaki ni mashowroom peke yake tu ndio kazi iliyobaki hapa Mombasa. Ofisi zimefungwa, watu wa clearing zote kazi imeenda maofisi imeenda Nairobi. Kwa hiyo
Vilevile, wadau wa sekta ya uchukuzi wanalalama kwamba hali ya biashara yao haijakuwa nzuri tangu reli ya kisasa ilipoanza kutumika, kwani wateja wote waliokuwa wakiwategemea walihamia SGR.
Kusema ukweli, tumeona mambo hatujaona kutoka miaka yote tumekuwa tufanyia hii kazi ya transport. Nimefanyia kazi ya transport kuanzia 2010 mpaka sasa hii. Lakini sasa kutoka SGR hije sisi tunaumia kusema ukweli. Lakini kwa sasa nauli hata mpaka sasa tuna struggle kutafuta abiria. Let us make small calculation. Hii shuttle moja ikiondoka na kwa ofisi tuko watu wanane, mimi na bibi na watoto watatu, mwenzangu na bibi na watoto wawili, yule mwingine na bibi na watoto watatu na mama yake. Kwa hiyo shuttle moja ikitoka inalisha watu kama 30 moja ikitoka. Sawa. Sasa SGR kuja imeua transport sector, tuna struggle sisi.
Kadhalika, vijana wengi walipoteza ajira zao kama madereva, hali ambayo imepelekea baadhi yao kujihusisha na uhalifu.
Mambo ya Mombasa kabisa imeua. Sitawadanganya, mimi nikisimama hapa kama mtu wa transport sector, nafanya na kazi za malori na transportation ya goods and services. Ukiangalia upande wa kazi tulikuwa tukipata kupakia malori na mambo mengi imerudi chini, manake mzigo wote uenda na reli.
Vilevile, katika siasa za uchaguzi wa mwaka 2022, wanasiasa hawakosi kuguzia mradi huu wa SGR.
Hatukujenga reli ya SGR ili kuondoa port kutoka hapa Mombasa na kupeleka mahali kwengine. Watu wachache walitumia nafasi hiyo kujinufaisha na kuangaisha wengi wafanyabiashara na watu wa pwani hii.
Hii mradi ambayo inaitwa SGR. SGR ilikuwa ni mradi yetu. Sisi ndio tulianza kuchora, tukapanga, tukafanya kila kitu mpaka tukaweka tenda, tukapendepena kandarasi kwa shilingi dola bilioni 2 na laki saba. Laki saba. Walipoingia kule ndani wakaweka X.
Miaka michache iliyopita kabla ya ujenzi wa reli ya kisasa, biashara kwenye barabara hii ya Moi Avenue zilikuwa kwa bambe. Kwa sasa hali hiyo imebadilika kutokana na wafanyabiashara kuhamishia ofisi zao kwenye jiji kuu la Nairobi na mji wa Naivasha. Chacha Joseph, runinga ya Boss, Mombasa.